Kuna mengine hapa ya kuzungumza?
Hakuna hata swali la kuuliza, hakuna mjadala.
Hakuna mjadala, hakuna mjadala hapa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo pia inaweza kutumika vibaya, kwa sababu mtu kwa mfano hajui mambo ya dini, umwambie Mwenyezi Mungu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sikwisha, si imeishia hapo.
Mhm. Mhm. Atafuata, atafuata kweli.
Kwa hivyo anaweza kutumia dini kuhadaa.
Mhm.
Ya tatu, dini huwa inamwahidi mtu malipo sio ya hapa duniani.
Naam.
Huko Madina, wewe ushawahi kuchangia kujenga msikiti?
Eh.
Ushawahi kutoa, unachangia tu msikiti, hii inatuma msikiti ujengwe, pesa zako unazitoa mfukoni, utalipwa na nani?
Ehe. Kweli. Naam. Mhm. Na Mwenyezi Mungu.
Wapi?
Kesho.
Wapi huko kesho? Wapi? Umeamini ama sivyo? Ni imani tu, unaamini, ni kweli, si ndio?
Kweli. Naam.
Unatoa kwa sababu yani Mwenyezi Mungu atanilipa.
Atakulipa.
Au unaacha jambo fulani ni haki yako, mwachia Mwenyezi Mungu atanilipa huko, ama sivyo?
Mm. Mwachie Mwenyezi Mungu. Eh, naam.
Hiyo pia ina nguvu zake.
Mhm.
Kwa sababu ya nini? Naambiwa sasa utaumia hapa duniani, sijui nini, nitalipwa huko na Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Utalipwa, usijali, matatizo ya hapa duniani si kitu, utalipwa na Mungu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo huko kutarajia malipo huko ambako hatujui, lakini tunaamini, walladhina yu'minuna bil ghaibi, tunaamini ambao hatuyaoni lakini tunayaamini, inapatia dini nguvu zaidi.
Naam. Tunaam. Naam. Mhm.
Kwa hivyo sifa tatu: dini inahamasisha, dini haiulizwi swali, hatuulizi kwa nini, sami'na wa ata'na, tumesikia tumetii, ama sivyo?
Mhm. Naam. Aiulizwe. Tumetii. Naam.
Halafu ya tatu, nitalipwa na Mwenyezi Mungu huko, khalas.
Na Mwenyezi Mungu. Mm.
Ile inaweza kutumika vizuri au kutumika vibaya.
Naam.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alitumia hizo sifa tatu kuwatoa watu kwenye giza la shirk, kuwaleta katika mwangaza wa tauhid.
Mhm. Naam. Kwa mwangaza. Mhm.
Unaona? Lakini ukiangalia katika tarehe ya wanadamu, kuna wale waliotumia hizo sifa za dini kuwatoa watu kwenye nuru kuingia katika giza.
Mhm. Mhm. Naam.
Na nitakupa mifano.
Mhm.
Vita vya pili vya ulimwengu, Japan waliona wameshindwa nguvu na Wamarekani, wakaona hawawezi kivita, wakaenda kwa viongozi wao wa kidini, tutafanya nini hapa?
Kweli.
Viongozi wa kidini wa Budhi, dhehebu moja ambalo linaitwa Shintoism. Ukisoma Shintoism utaona vijana wakaitwa wale marubani wa ndege za kivita, wakaambiwa hapa mnaitaka pepo, kwa sababu hata nao wana pepo yao.
Mhm. Mhm.
Sema nani hataki pepo? Pepo hii hapa.
Mhm.
Vipi tutaipata?
Naam.
Lazima pepo ni ghali, lazima ulipe ghali, kilicho ghali ni uhai wako.
Mm.
Wakaambiwa sasa, ukijilipua na ndege yako kwenye meli ama kambi ya jeshi ya Wamarekani utakwenda peponi.
Subhana. Mhm. Astaghfirullah.
Walijilipua vijana 3,700 marubani wa ndege za kivita, wanaitwa kamikaze suicide bombers.
Mhm. Mm.
Walijilipua, naam, wakawaua Wamarekani 6,000. Kwa hivyo angalia, ni kama kila mmoja aliua kama wawili hivi, unaona, wawili.
Wawili. Naam.
Lakini tena walijua, ukiangalia picha zao Madina, wamepigwa picha mara ya mwisho wakienda, wana furaha sana, tunakwenda kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm. Eh.
Hapa dini ilitumika kuwashawishi, unaona.
Mhm.
Ukiangalia pia katika jihad, na ninapozungumzia jihadi, tafadhalini wasikilizaji wanielewe vizuri, nazungumzia jihadi ambayo inafuata masharti yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo ndani yake.
Mhm. Kweli. Naam. Mhm.
Tuangalie masahaba walipokuwa wanakwenda katika vita, wanakwenda pale, anataka kuuza roho yake rahisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua hapa mimi hata nikifa hapa ninakufa katika njia ya haki. Unaona, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumshawishi mtu afe akifurahi isipokuwa dini peke yake.
Mhm. Naam. Kweli. Peke yake.
Sasa kwa hivyo hapa kuna umuhimu kudhibiti hii dini isitumike vibaya, kwa sababu imetumika vibaya sana.
Mhm. Mhm.
Marekani kuna kundi ambalo linajiita Ku Klux Klan au KKK.
Mhm. Naam.
Wale ni wazungu weupe, wanaamini white supremacy, ubora wa watu weupe.
Mhm. Mm. Wa watu weupe.
Walianzisha kundi hilo lini?
Mhm.
Baada ya sheria za nchi ama kanuni za Marekani kuja kuharamisha utumwa.
Mhm.
Unajua mara nyingi watu angalia utumwa, wanaangalia tu Arabuni na nini.
Mhm. Kweli.
Watumwa walikuwa wanapelekwa huko. Hawa kina Malcolm X wako huko, kina Muhammad Ali, kina Michael Jackson, wazazi wao walitoka wapi?
Mhm.
Afrika hapa, walipelekwa kama watumwa.
Kweli kweli. Watumwa.
Utumwa ulipopigwa marufuku, Hawa watu weupe wakashangaa, kwa nini na hawa weusi waliumbwa watuhudumie sisi?
Mhm.
Kwa nini mnatuzuia? Walitumia KKK, wanatumia Biblia kuanzisha kundi ambalo linaeneza chuki juu ya watu weusi.
Mm.
Hapa nina kikaragozi ambacho kinaonyesha wazungu wanasema akili ya mtu mweusi iko miguuni mwake. Kwa hivyo ukimpiga risasi karibu na miguu unapata alama zaidi.
Mm.
Wanaamini white supremacy.
Mhm.
Kumbuka kile kisa cha Marekani mweusi aliyekufa kwa kubanwa mpaka hakuweza kupumua, I can't breathe. Unakumbuka I can't breathe?
Naam, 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 naam.
Na mpaka sasa watu waona Marekani ni nchi ambayo imeendelea sana katika haki za kibinadamu, lakini ubaguzi wa rangi walionao.
Kweli. Wa rangi.
Na ndio sababu Obama kuweza kufikia mpaka kuchukua urais pale ilikuwa si kazi kidogo.
Kweli. Mhm.
Nakumbuka mimi niliwahi kuzuru Marekani wakati huo.
Mhm.
Unatembea katika barabara za New York, unasikia wakisema the worst thing that has ever happened in the history of the mighty United States of America is that a black person is in the White House.
Mhm. Mhm.
Naam. Alafu wasema wao ndio champions wa human rights. Tuangalie Uislamu unasema nini?
Kinaya kikubwa. Mm.
La fadla lilarabiyin ala alajami.
Naam.
Hakuna fadhila ya Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu au mweupe juu ya mweusi.
Ya. Kweli.
Sote tumetokana na Adam, Adam ametokana na udongo.
Na udongo kweli.
Unaona? Turudi katika mambo ya dini ya Shakahola.
Mhm.
Shakahola ikatokea, ukiangalia na unakumbuka, kabla hatujaanza kipindi hapa nilianza kukuhoji hoji kama wakili.
Kweli.
Anashtakiwa alifanya nini? Ukaniambia alifanya nini? Aliwaua.
Aliwaua vipi?
Aliua nani? Aliwaua vipi?
Eh.
Aliwashawishi tu.
Ndio maana hadi leo hajachukuliwa hatua, watu wanajiuliza mbona.
Yes, yes, aliwashawishi.
Mhm.
Alitumia dini akawashawishi, wakakaa na njaa.
Mhm.
Na sitaki tuseme walifunga.
Mhm.
Unajua kufunga ni ibada.
Ni ibada.
Tutaharibu sifa ya ibada tukisema kufunga. Tuseme walikaa na njaa mpaka wakafa.
Kufunga na njaa. Naam.
Ajabu ni hii Madina.
Mhm.
Unajua hakuna mapenzi makubwa kama mapenzi baina ya mtoto na mama.
Naam. Mhm.
Unajua hivyo?
Naam, naam.
Wacha baba, mama.
Mama.
Hata mtu mzima saizi akipatikana na dharura yote utasikia mamangu we.
Kweli.
Vigumu sana usikie baba.
Baba.
Na mtoto akikua mara ya kwanza huita baba kwanza ama mama?
Baba. Kweli nimeshangaa karne hii ni baba.
Okay, karneni baba.
Ehe.
Lakini utakuta mtoto yuko karibu sana na mama.
Mhm.
Na tunaambiwa miongoni mwa yani sifa za kuonyesha siku ya kiyama itakavyokuwa, tunaambiwa kuwa alama za kuonyesha shida ama uzito wa adhabu siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, ni watu watakapokuwa wamesimama, watu wataonekana ni walevi na wao sio walevi.
Na mama. Mhm. Amin, amin. Mhm.
Ni adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Kweli. Mhm.
Na ni siku ambayo mama mwenye kunyonyesha mtoto wake atamtupa.
Atamtupa subhana.
Unaona?
Mhm.
Yaani kuonyesha mama kumtupa mtoto wake, hali basi ni nzito sana ambayo ikitokea kama hivyo.
Mhm. Kweli.
Lakini Shakahola unaambiwa mama alikuwa anamshika mtoto wake hivi mpaka anakufa, na akichelewa kufa anamnyonga ili afe haraka.
Subhanallah.
Ameshawishiwa na dini kuwa hivi ni sawa, hakuna kitu kingine kinaweza kumshawishi.
Mhm. Kweli.
Jopo kazi likabuniwa, tuangalie ni vipi dini ilitumika vibaya.
Mhm.
Je, pengo liko wapi? Tunahitaji sheria mpya ya kudhibiti vyombo ama taasisi za kidini ili haya yasitokee.
Naam.
Na ndio hapa mbele yangu Madina, vile tu sasa wasikilizaji hawezi kuviona hapa, nina makaratasi nilipotoa hapa.
Kweli. Mara mengi.
Madina aliniuliza, Sheikh, kwani unaenda wapi?
Eh.
Unaenda kotini? Hapa nina mabunda manne.
Manne.
Hapa ya kwanza, hii ni sera ambayo ilitolewa na jopo kazi hilo, ina kurasa karibu 200 hapa, unaona.
Mhm. Naam. Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Haya, hapa ya pili, na hii ndio nzito kabisa, ni ripoti ambayo ilitolewa na jopo kazi.
Naam. Mhm. Ilitolewa kugundua nini?
Waliweza kukusanya maoni kutoka wapi? Hii pia ina karibu ukurasa 200.
Ehe.
Alafu hapa nina mswada unaopendekezwa, iwe ndio sheria mpya sasa kuhusu taasisi za kidini, inaitwa The Religious Organization Bill 2024.
Na jopo kazi hili. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni mswada huu ukiweza kuidhinishwa, rais akiweka sahihi yake, itakuwa ndio sheria mpya ya kudhibiti taasisi za kidini, na itakuwa sasa hakuna kuwekwa chini ya Societies Act.
Kweli. Sahihi. Mm. Taasisi za kidini. Ehe.
Halafu pia hii ile inaitwa regulations, itakuwa ni regulation.
Mhm. Regulations.
Kwa hivyo Hii sasa hizi ndio stakabadhi ambazo rais alikabidhiwa.
Mhm.
Halafu nje sasa kuna maoni mseto. Kuna watu wamepinga, huku ni kuingiliwa uhuru wetu, lakini nafikiri baada ya muhtasari wa habari tutarudi.
Haina neno. Naona dakika 57 zimekatika baada ya saa 5, hivyo basi tutakwenda mapumziko mafupi, lakini baada ya muktasar, wakili wetu Ibrahim Lethome atawajibika kuwaeleza ripoti, sera na mswada ambao umependekezwa na hili jopo kazi ambalo liliteuliwa mwaka jana. Hivyo basi usiende mbali, zidi kujumuika nasi.